Mrengo wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga wamenyoshea kidole cha lawama serikali kwa machafuko yaliyoshuhudiwa katika maandamano ya upinzani hapo jana. Upinzani unadai serikali ilikodisha kundi la vijana lililosababisha uharibifu maeneo kadhaa nchini na kupelekea maafa ya baadhi ya waandamanaji. Muungano huu pia ukielezea kuwa baadhi ya viongozi wake wamekamatwa akiwemo Wycliffe Oparanya. Aidha, mrengo huo umetangaza maandamano yatarejelewa tena Jumatano ya tarehe 19 mwezi huu.
Uhasama kati ya serikali na mrengo wa upinzani Azimio unazidi kuongezeka kila uchao. Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Raila Odinga sasa wamejitokeza na kudai serikali inawanyanyasa viongozi wa upinzani kupitia vitisho na kukamatwa kwa baadhi yao.
Hundreds of people are also being detained in police cells or have been arraigned in court for participating in a process that is protected by our constitution. Among those in police custody is our very able member of parliament for Mavoko, the Honorable Patrick Makau. And as we speak, we've just learned of the arrest of the Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Lakini baada ya hayo Kalonzo nyingine atatokea, Martha nyingine atatokea, Jini nyingine atatokea, Wairia. Hii ni kama mto Nile imetoka Jinja.
Odinga na kundi lake wanasema kukamatwa huko ni njama ya serikali kuingiza uoga upinzani, na amekariri kamwe kikosi chake hakitingiziki.
Na wakiona kama wanasema tumefanya maovu, tumekiuka sheria, tuko tayari kushikwa na kupelekwa mahakamani. Hakuna mtu Kenya hii ambayo iko juu ya sheria. Lakini hata Bwana Ruto wenyewe ajue ya kwamba yeye vile vile sio juu ya sheria. Anatisha watu kusema ngoja ngojeni mtaona. Kama unataka kuua sisi, sema. Sema tata wewe vile vile utakufa tu.
We demand immediate and unconditional dropping of all charges against Honorable Makau and Honorable Oparanya, who has been arrested just this evening.
Kuhusiana na machafuko ya hapo jana, Azimio wamenyoshea kidole cha lawama serikali na kudai ililipa kundi la vijana kutekeleza uovu huo ambao uliwacha maafa ya baadhi ya waandamanaji.
But we are not giving up in our quest to force William Ruto to lower the cost of living, to commit the audit of the 2022 elections, to bipartisan reconstitution of the IEBC, and respect for political parties.
Kwa misingi hii, Raila na wandani wake wanasema wataelekea mahakamani na kushtaki uongozi wa nchi na vyombo vya usalama kwa machafuko na maafa hayo.
We have instructed our lawyers to prepare and institute local proceedings against police officers who have gone against their duty of protecting life and property of Kenyans and instead have become a threat to the very citizens they're supposed to protect. In this regard, we are appealing to all Kenyans who have photographic or video evidence of police brutalizing citizens to share the same with us to aid the case that our legal team is working on.
Aidha, Azimio wanadai serikali imeingiza uoga kuhusiana na ukusanyaji saini, Odinga akiweka wazi hakuna kurudi nyuma kwenye wazo hilo. Mrengo huo umetangaza kurejelea maandamano siku ya Jumatano wiki ijayo hadi pale serikali itaangazia masuala muhimu yanayokumba taifa. Henry Tende, Look Up TV.